Ndugu wananchi wa wilaya ya Mvomero, kipekee nitumie nafasi hii kuwashukuru sana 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 kwa ushirikiano mliotoa kwa mwaka huu wa 2024 unaoishia leo tarehe 31 Desemba 2024. Kimsingi kama serikali ngazi ya wilaya tumetekeleza majukumu yetu kikamilifu kabisa kwa sababu ya hali ya utulivu wa amani na ushirikiano mliotupatia, asanteni sana. Lakini ni matarajio yetu kama serikali kwamba kwa mwaka huu 2025 unaoanza kesho, basi kama wilaya ni utamaduni wetu kuendelea kuitunza amani ya wilaya ili tuweze kuanza mwaka vizuri. Ninaamini mtailinda amani na mtatunza vizuri. Masuala ya kuchoma matairi moto mitaani, masuala ya ulevi wa kupindukia na kuendesha vyombo vya moto, masuala ya kuacha watoto kuzurura ovyo pasipo uangalizi wa wazazi, lakini vile vile kuiacha miji yetu peke yake kipindi hiki cha mkesha, kwa maana wale wanaokwenda ibada za mkesha, lakini wale wanaokwenda kwenye starehe ya mkesha kuacha miji peke yake. Hayo ni masuala ambayo tunahitaji sana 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 kuyadhibiti kipindi hiki cha kuelekea mwaka mpya. Haya ni masuala ambayo yanakaribisha uvunjifu wa amani na yanaweza kutuletea hasara kubwa kama tusipoyazingatia. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaasa wananchi katika kipindi hiki tunachosubiri mwaka mpya, mkesha wetu, basi tuzingatie hayo kwa ajili ya usalama wetu. Nimalizie kwa kuwakumbusha kwamba kwa mwaka huu 2025 unaokuja, kama wilaya tunayo na kama mkuu wa wilaya ningependa kuwakumbusha kwamba ni mwaka wa uchaguzi mkuu, uchaguzi wa Mheshimiwa Rais, uchaguzi wa wabunge, uchaguzi wa madiwani. Na hivyo tutakuwa na mazoezi makubwa ya kitaifa ya kuendelea kuboresha taarifa zetu za upigaji wa kura, kwa maana kuendelea kuboresha taarifa zetu ili tuwe na sifa za kushiriki katika uchaguzi huo mkuu. Kwa tujitokeze pale ambapo tunatangaziwa kwa ajili ya kutimiza matakwa yetu ya sheria. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwakumbusha kwamba Januari, Februari kama wilaya tunayo kampeni yetu pendwa kabisa, kampeni ya Tutunzane Mvomero, ambayo inalenga kuhakikisha inatunza amani na utulivu na kuwarudisha kwenye umoja wa wakulima na wafugaji ili waweze kuzalisha zaidi katika wilaya yetu na kuwa na mahusiano yaliyo bora. Ni kampeni hii tutaendelea nayo katika kwa swala ya kupanda malisho kwa wale wafugaji ambao tayari wameandaa mashamba yao, kupanda malisho kwa ajili ya mifugo, lakini vile vile tutaendeleza kwa wakulima hasa wale wanaoishi pembezoni mwa hifadhi kupanda zao mbadala lisilosumbuliwa na tembo kama ufuta, ili waweze kuendelea kuweza kuzalisha zaidi na kuweza kupanda mazao ambayo tembo hayali. Kwa hiyo hivyo ninasisitiza kwamba kampeni hiyo itaendelea Januari, Februari. Hii sasa sisi kama wananchi tuhakikishe tumeandaa mashamba yetu pale tutakapoanza kuwatangazia, basi kipindi ndio hiki na mvua zimeshaanza, tuweze kujitokeza kwa wingi, tuweze kuyapanda mashamba yetu, hasa wale mlioingia katika kampeni. Na wale ambao bado tunawakaribisha, milango iko wazi kuendelea kujiandikisha na kuendelea kupitishwa kwenye mikutano yenu kwa ajili ya zoezi hili muhimu. Tunaona faida kubwa ya kampeni hii, tumeiona imetuimarishia utulivu na amani katika wilaya yetu ya Mvomero. Mpaka sasa tunao mashirikiano ya kutosha kati ya wakulima na wafugaji. Yote haya ni kwa sababu wafugaji wana malisho yao, wanalisha kwenye mashamba yao, na wakulima nao wanakuwa na utulivu pale ambapo wanashirikiana vema na wenzao wafugaji. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba mwaka unaofuata tutaendelea kuwa na mashirikiano haya na tutaendelea kusimamia kampeni yetu ili tuendelee kudumisha amani na utulivu katika wilaya yetu. Lakini vile vile niendelee kuwakumbusha wazazi, mwaka unaofuata ni mwaka ambao watoto wote kuanzia Januari watatakiwa kwenda shule, hasa wale wenye sifa za kwenda shule kwa upande wa awali, msingi na sekondari. Nitumie nafasi hii kuwakumbusha wazazi kuendelea kuwatafutia watoto mahitaji yao yale ambayo yanahusika na wazazi, na sie kama serikali tutaendelea kuhakikisha tunaendelea kusimama kama serikali kama ambavyo Mheshimiwa Rais Amekuwa akiwahudumia watoto hawa katika masuala ya elimu bila malipo. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kuwashukuru sana wananchi wangu wa Mvomero na upendo wenu mkubwa mliouonyesha, na mie kama mwenyekiti wa kamati ya usalama nawahakikishia kwamba shughuli hii ya leo, yani kwa maana kuangalia mwaka, tutauangalia mwaka kikamilifu kabisa. Tumejipanga vizuri kuhakikisha mnasherehekea mwaka pasipo changamoto yoyote. Lakini vile vile niwatakie maandalizi ya kupokea mwaka mpya wa 2025 mwema, lakini ni uwe mwaka wa baraka kwenu na uwe mwaka wa mafanikio tele kwa tele. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana.